Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha na kutupa afya njema ya kuhudhuria mkutano huu leo. Kwa niaba ya wanasimba wote, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake bora na mchango wake mkubwa katika kuendeleza michezo nchini. Naomba tumuimbie mama yetu. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Tumekuja na vigelegele, tutaondoka na vigelegele. Hapa hapa mama atafurahi. Asanteni. Naomba pia nitoe shukrani zangu kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Bodi ya Ligi na Baraza la Michezo. Ninatoa heshima na shukrani kwa wazee wetu wa Simba, wachezaji wa zamani na viongozi waliopita kwa kujenga msingi imara wa klabu yetu. Pamoja na hayo, ninapenda pia kushukuru uongozi uliopita kwa mchango wake, na ninatoa pongezi kwa uongozi mpya kwa kujitoa kwao kuendeleza mafanikio ya Simba Sports Club. Leo ni siku ya heshima kwa Simba Sports Club. Tunakutana kusherekea mafanikio yetu na kuangalia mbele kwa matumaini makubwa sana. Ni heshima kubwa kusimama mbele yenu leo kama rais wa taasisi hii tukufu. Safari yetu pamoja ya miaka 7 iliyopita imeimarisha umoja wetu, imeleta fahari na mafanikio makubwa katika klabu yetu. Tunajivunia kila hatua tuliyopiga kwa pamoja. Simba oye! Leo tunaposherehekea safari yetu, ni muhimu kurudi kwenye maono yetu makubwa, kuona Simba ikicheza mpira wa kiwango cha juu na kuwa bingwa wa Afrika. Nilipoamua kurudi kwenye uongozi, nia yangu ilikuwa kuleta msukumo mpya kwenye jitihada zetu na kurejeshea mwelekeo wetu wa awali ili kufikia maono haya. Hii ni safari ya pamoja. Kwa pamoja tunaweza na tutafanikisha maono haya makubwa. Katika miezi 3 iliyopita, Simba Sports Club imepata mabadiliko makubwa ambayo yanalenga kuimarisha klabu yetu na kuweka msingi wa mafanikio ya baadaye. Kujenga upya Simba imekuwa na gharama kubwa, lakini ni hatua muhimu sana katika safari hii. Tumeweza kusajili wachezaji wapya 14 na juzi mmeona na Mpanzu tumemleta, hongereni. Simba oye! Hii ni hatua muhimu katika kujenga kikosi imara ambacho kitaweza kushindana katika ngazi ya juu ya mpira wa miguu. Aidha, tumepata kocha mpya Fadlu Davids pamoja na benchi la ufundi lililoimarishwa ambalo linatarajiwa kuleta mbinu mpya na kusaidia wachezaji kuonyesha uwezo wao kamili. Kuimarisha miundombinu sahihi ni muhimu katika kufanikisha maono yetu. Tunaendelea kubuni mifumo mipya, kuweka utawala imara na bodi mpya ambayo ninayoongoza, na kwa pamoja tutahakikisha kila hatua inachukuliwa kwa umakini mkubwa sana. Tumejizatiti kuunda mazingira bora ya kazi na ushirikiano, na kila mmoja wetu aweze kuchangia kwa njia inayofaa. Kwa pamoja tunajenga Simba Sports Club ambayo itakuwa mfano wa ufanisi endelevu. Ni kwa juhudi zetu za pamoja ndio tunajenga msingi wa kuweza kushinda mataji mengi, kuimarisha umoja wetu na kuhakikisha Simba imebaki kwenye kilele cha soka barani Afrika. Hivyo kila mmoja wenu ni muhimu katika safari hii. Tushirikiane na tujenge Simba ya kesho. Simba oye! Ubaya! This is kama mnavyoona kwenye picha zilizo nyuma yangu, hizi ni ramani mpya za Mo Simba Arena. Mradi mkubwa ambao utaweka msingi wa mafanikio yetu ya baadaye. Tunatarajia kujenga kambi bora ya mazoezi itakayokuwa na gym ya kisasa, majengo ya malazi, kituo cha lishe, bwawa ya kuogelea, kituo cha burudani, viwanja vitano vya kisasa. Zaidi ya hayo, tutajenga makumbusho ya klabu yetu na kuanzisha chuo cha maendeleo ya vijana ili kulea na kukuza vipaji vya soka nchini. Simba oye! Simba oye! Haya yote yatatusaidia kuiweka Simba na soka la Tanzania kwenye ramani ya dunia. Ili kufanikisha yote haya, tunasubiri mchakato wa mabadiliko ya Simba kukamilika. Tuko katika hatua za mwisho na ni muhimu kuelewa kuwa ujenzi wa miundombinu hii unakuja na gharama kubwa. Ni ngumu kuweza kuanza huu ujenzi bila mchakato kutokukamilika. Mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba Sports Club unaendelea vizuri, hasa baada ya kufanyia marekebisho ya katiba ya klabu mapema Januari mwaka huu. Sasa tupo katika hatua muhimu ambapo katiba ya bodi ya wadhamini leo inapendekezwa na tunatarajia kupata ridhaa yenu waheshimiwa na wanachama. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia ipasavyo mkataba wa ubia kati ya Simba Sports Club na mwekezaji ili kufikia malengo makubwa yaliyo mbele yetu. Mimi na imani kubwa sana, huu mchakato umechukua miaka 7, tumefika mwisho na tutamaliza na Mungu atatujalia, tutafanya na tutajenga Simba yetu mpya. Simba oye! Tukishirikiana tunaweza kuunda Simba ambayo itakuwa na uwezo wa kushindana kimataifa na kuleta fahari kwa wanasimba wote. Tunaweza kujenga msingi wa Simba ambao utatua ubingwa wa klabu bora Afrika. Maono hayo sio ndoto, bali ni lengo linaloweza kufikiwa. Kwa pamoja tunaijenga Simba ya kesho. Mimi nakumbuka miaka 7 iliyopita waandishi wa habari walikuwa wananiuliza, Mo, je, shabaha yako ni nini kwa Simba Sports Club? Mimi nimemwambia kwamba shabaha yangu Simba ishinde Africa Champions League. Huko nyuma watu walikuwa wanacheka, labda walikuwa wanafikiria huyu Mo sijui ameingiliwa mwandazimu sijui nini, lakini tumefika kwenye quarter finals mara 5. Tumepiga hatua kubwa. Kwa hivyo mimi na imani sana jamani, tukishirikiana kushinda tuzo la Africa Champions League tunaweza. Simba oye! Nahitimisha. Waheshimiwa wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club, ndugu zangu, huu ni wakati wa kuchukua hatua kwa nguvu na ari zaidi. Simba Sports Club si club tu, ni fahari ya soka la Afrika. Kuna msemo, Simba si mnyama mkubwa zaidi, si mwenye nguvu zaidi, wala mbio kali zaidi, lakini bado ni mfalme. Kwa nini? Kwa sababu ya ujasiri wake, kwa sababu ya mawazo yake ya kujiamini na ujasiri wake, na ndio tunavyokwenda kuipeleka Simba Sports Club. Kuongoza kwa akili, ujasiri na ari ya ushindi. Leo umeshuhudia mpango wa mabadiliko makubwa, mpango wa kuiweka Simba kwenye kilele cha ubora Afrika. Hongereni sana Simba oye! Ninawasihi kwa moyo wote tuonyeshe nguvu yetu kwa vitendo. Kwanza kabisa tujaze uwanja. Mwana Simba, unapolipia kiingilio unasaidia Simba kifedha, lakini unachangia gharama za uendeshaji pia. Lakini kuna umuhimu zaidi kuliko hizo fedha, unawapa wachezaji morali ya kupambana na kushinda. Uwanja uliojaa ni silaha kubwa kwa Simba, na nyinyi mna uwezo wa kuibeba Simba kwa njia hiyo. Kwa hivyo nawaombeni sana, Simba oye! Pili, tuunge mkono mchakato wa mabadiliko. Huu ndio msingi wa kesho yetu kama klabu. Tukimaliza mchakato huu, Simba itakuwa tayari kuwa klabu inayojitegemea yenye mifumo imara na miumbino ya kisasa. Hii ni ndoto inayowezekana na kila mmoja wenu ni sehemu muhimu kukufanikisha hilo. Simba oye! Ya mwisho, naomba kwa heshima kubwa na taadhima, naomba tuache fitna. Simba oye! Hatutaki fitna, hatutaki fitna. Naomba tuache fitna, tukaze kamba, tuwe kitu kimoja. Tuache kugawanyika, tusigawanyike. Simba oye! Kila mmoja anayejitolea kuongoza hatupaswi kumwangusha kwa maneno ya majungu na fitna. Naomba nirudie jamani. Kila mmoja anayejitolea kuongoza hatupaswi kumwangusha kwa maneno ya majungu na fitna. Umoja ni nguvu, na Simba inahitaji umoja wetu zaidi ya wakati wowote. Simba oye! Simba oye! Nitasema, nasema, nitasema. Simba oye! Fitna inatoa baraka kwenye klabu yetu. Tumtangulize Mwenyezi Mungu, tushirikiane, tuaminiane, tupambane. Simba oye! Ya mwisho, mimi nipo nanyi na mimi nipo na nyinyi. Naomba nyinyi muwe na Simba, tujenge Simba mpya kwa nguvu zetu zote. Simba oye! Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.